Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in. This is Director J, your director. Najua nakaa nyani. Najua mko karibu kusema nakaa nyani. Haina shida. Nikaissue tu kidogo, nimetoka OC right now. Lakini to prevent hiyo light mingi manze. Mdomo iko side moja, ukisikia nikisema prevent. Prevent, mnielewe. Otherwise sasa unajua ugonjwa imeshikana na mkamba. Kwa imeumana. Eh? So tulikuwa tunaenda hivi na my sweet ya tea, tukitembea tembea kidogo tukaona watu, sijui, hatujui kama ni ukweli, lakini kulingana na vile wanakaa ni kama wanataka. Ushaienda kusurvey place, eh? Wewe vile umeona wakifanya hivyo nini imekuja kwa akili yako? Unaweza onyesha watu kidogo wajue kitu tunaongelelea. Eh. Mkiwaangalia, eh? Na wanatuangalia angalia wasije wakakuwa wametu notice.
Na ukienda hapo hivyo sasa sanitize na upate ni business partners.
Ah, si haina shida. Si tutawaambia tu watuambie biashara gani, watupatie kazi ya kuadvertise. Si ndio? So, my people, we keep on trying. We try hapa na kule. Kwani iko nini? Let's go. Tujaribu. Eh. Pole pole mkubwa. Pita. Hata huyu mwingine. Ai. Itabidi wapite wote. Itabidi wapite wote. Eh, twende. Eh. Sasa tupitie huku. Ama tupitie wapi? Hmm? Eh. Congratulations. Hiyo sijui. Wacha niwachane nayo. Ilikuwa ina ring kwa kichwa lakini haiko saa hizi. Eh, sasa nitaanzia aje hapa? Nianze hivi. Okay. Habari zenu wanaume. Ah, si wanaume hawa ni bibi na bwana. Yes. Bibi na mabwana. Mimi naitwa Director J. Ah, ah. Hiyo ni kujigamba hata wajui director. Tenda hivyo bila plan. Zenu. Eh, naweza kuja kidogo. Nikaona nikuja, nimeona mkitembea tembea hapa kama mnajua hizi barabara. Eh, ni Ruaka ama ni Ruaka?
Ruaka.
Eh. Ah.
Ruaka iko within.
Eh.
Barabara tu ndio haujaipitia.
Eh.
Pita kwa shamba.
Acha kwanza nikusalimie. Ni aje?
Habari sana, mzuri.
Habari sana. Eh, mzuri sana.
Unajua, hapa ni mtaa.
Yes.
Sasa salamu zinakuanga hivyo.
Hapa ni mtaa? Aha.
So tumekuja kuangalia angalia hapa. Na ni vizuri umepitia.
Okay.
Eh, unajua unaweza furahia juu ya hii area.
Ah, Eh.
Hata wewe unaweza kuwa mmoja wetu.
Naweza kuwa mmoja wenu?
Yeah, kabisa kabisa.
Mmoja wenu kiaje?
Unaweza kuwa among our neighbors.
Oh.
Unajua unaweza kuwa umeinvest. Unajua vijana siku hizi wana invest mapema sana.
Si ndio?
Na vijana wametia bidii, wanakimbilia opportunities.
Ndio, ndio.
And that is what we are looking, guys like you, to take these opportunities.
Yes.
When you invest somewhere like here, your family will not get in trouble in future.
Yes. Yeah.
So unaweza kuwa mmoja wako.
So, lacha nikuulize, tuko mahali kwa kiwanja.
Eh, hapa ni,
Does it mean hapa ni kwako ama namna gani?
Hapa ni kwangu.
Yeah.
Hii shamba yote nilinunua 20 years ago.
Aya.
20 years ago. Unajua mzee anaonanga mbali.
Eh.
Unaona mbele. So lazima ujipange.
Eh.
Na familia yako lazima ujipange.
We.
So a young person like you ni vizuri pia wewe ufunguke.
Yes.
Na maybe kupotea njia kwako kwenda Ruaka
Ni opportunity.
ndio maana Ni opportunity.
Yes.
Ukuje nikugawie pale bwana. Hata kama utalipa pole pole.
Kwani Wewe vile uliongea ni kama una dealing na mashamba ama ni uongo?
As long as you are willing. Eh,
Ah, hati nikugawie ulipe polepole. Hiyo statement peke yake.
Unajua unaangalianga desire ya mtu.
Okay.
Yeah, probably you are willing to settle somewhere and you don't have enough cash.
Okay.
I can show you the way na uweze kufuatilia njia na upate umesimama. Unaona? So bidii yako, kesho yako.
Wewe.
Yeah.
Okay.
So ni Ruaka, haujapotea, tuko pamoja. Hata tukimaliza hapa tunaenda hivyo ya Ruda.
Okay.
So
Nimeona kuna mnyama huko kando nikasema sijui ni yenu ama juu sijaona.
pale ile ni mali ya mzee, ile ni mali ya
Ni mali ya mzee. Wacha nisalimie wife.
kujipanga.
Na wewe vipi mama?
Nzuri sana.
Nilikuwa hosi leo, haka kitu naona kanatoka, wacha nikatoe tu.
Pole.
Kaendelee. Yes. Haina neno. Habari yako?
Nzuri sana.
Yes. Okay, ukiniona nimeshika tu vitu, tunafanya interview na nimefurahia vile kwanza nimefika kama umeniambia mambo ya mashamba kwa sababu tuna focus na vitu kama hizo. Nikupe hii? Nikusaidie? Ikisaidiwa itakaa vibaya. Watu wanaweza fikiria ni kama tuko na nini huku harambee. Ama mzee tuko kwako hatuna shida.
Uko nyumbani, but for security purposes ama mambo mingi, unaona tuko kwa estate.
Yes.
Yeah, ni vizuri kukuwa na hekima.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa basi.
So you are a reporter.
Yes, I'm a reporter.
Oh.
I have a channel in YouTube which we deal with the reality shows whereby we face couples like you. Tunauliza tu maswali mawili kwa sababu kwanza nimesema couples na I'm sorry, inaweza kuwa labda nyinyi ni business partners ama nyinyi ni couples. Hebu niambieni ukweli.
Haujapotea.
Sijapotea.
You have said it.
Yes. Couples like you, tuna share story tu. Unatuambia the journey vile imekuwa. Unajua nikiangalia hivyo hamkosi miaka kadhaa pamoja. So maybe zile ups and downs, because yule ameshika kamera ni my wife. Inaweza kuwa pia sisi tunaelekea huko.
Hata wewe umetia bidii.
Asante sana. So challenge moja ya marriage yenu mzee ni gani?
Challenge hazikosangi kwa marriage.
Moja yenye mmepitia mkiwa pamoja. Kwanza jina yako kwa unaitwa nani?
Jina yangu ni Thomas Obio.
Thomas Obio.
Yeah.
Na wewe?
Mimi naitwa Florinda Makena.
Florinda Makena.
Yeah.
Okay. Opio?
Yes, Thomas Opio.
Thomas Opio.
Yeah.
I used to have my nini classmate wangu alikuwa anaitwa hivyo.
Yeah.
So, wewe Opio, challenge gani ya life umepitia katika hii marriage yenu?
Unajua marriage huanga inatestiwa na vitu mingi sana.
Ndio.
Na test zikikuja, ndio unawezanga kusimama ama una break.
ndio, Ndio.
So especially unajua mwanaume ni kujiamini.
Kweli.
Na kuna ile hali mwanaume hupitia, anasema kuko sawa, lakini background moto imewaka.
Moto imewaka vibaya.
Kabisa. So unajua the one thing ni ile hali ya lack of job.
Okay.
Kukosa kazi. Na wakati mambo kama hayo mtu anapitia, unafunguka akili. It is either you raise a game ama usubmerge, upotelee. So when you unapata hizo changamoto, unafaa ukuwe na mtu mwenye anakuelewa na unakuwa open kwake enyewe. Kumekuwa ups and down na kazi imekosekana. So kumekuwa na hiyo hali ya kukosa kazi na kukosa mapato na kumekuwa down. But fortunately, Mungu akanipea idea ya biashara, kujitegemea.
Yes.
Na mimi nikaamua sasa ni hali ya kujitegemea.
Yes.
Liwe liwalo, nitoke nyumbani niende nitafute, nikipata naleta kwa nyumba.
Wewe.
So kuna hiyo kujiamini na unasema lazima ning'ang'ane kama mwanaume.
Ndio.
Naye mwenye uko na yeye akuelewe.
Okay.
Because sometimes when you start a business, you'll face, utapatana na client tofauti tofauti.
Ndio, ndio.
Different gender.
Yes.
Na utapata kama mwenye mko naye hajakuelewa, utajipata
hauko sawa. Mmeachana.
Utajipata amejitoa.
Wacha tuulize mom pia. Mom, challenge moja kwa hii marriage yako umepitia ni gani?
Challenge ni kama vile inakuwa pesa ni kidogo.
Yes.
Inakuwa yes, pesa inapatikana.
Pesa inakuwa kidogo aje na mnanunua land?
Unajua?
Ama before hapo? Before mkue?
Before.
Ah, okay.
Unajua tumepitia changamoto mingi sana.
Before mfike hapa.
Before tufike hapa.
Okay.
Lakini tunashukuru Mungu.
Okay.
Maana lazima tungepitia kwa hiyo yote.
Yes.
Because life is a ladder.
Wow.
And you have to start there at the beginning.
Yes.
From first step, unaenda with step by step.
yes, Yes.
Na ndio maana nashukuru Mungu.
Ndio.
Maanake hata kama tumepitia hizo changamoto mingi, milima, mabonde, nashukuru Mungu maana ametuleta tukafika hadi hapa.
ndio, yes, Amen.
Na siku ya leo ndio maana nashukuru for my husband here, for bringing me here.
Yes. yes, Wow.
Nashukuru.
Okay.
Yeah.
Ni sawa. Wacha sasa niulize, okay, Umewahi pata bwanako ama wacha niulize mzee, umewahi pata mama akiwa anakuchezea kwa marriage kama ka Benten hivi? Tuambie ukweli, wacha tumsengenye kidogo.
So okay, hiyo mambo okay, kwa partner wako hufai kufikiria not unless umpate because kwa mfano nimekuelezea mi hutoka hata natoka nje ya nchi naenda kutafuta, but unajua nyumbani umeacha mtu amekomaa na mtu mwenye umeachia mali yako aangalie. So the moment ukipata mambo imeanza kuharibika, utataka kujua, but usikimbilie kujudge. Inaweza kuwa ilifanyika hivi na hivi unless umpate na ujue kumbe ulikuwa unafanya hivi na hivi na hivi. Na juu for sometimes kama mtu mwenye anaelewa mahali tumetoka, sidhani kama amekuwa akinichezea. Yeah.
Mom, What about wewe?
Yes.
Ushaipata mzee akikuwa anakaa demu hivi? Sema kweli.
Okay, my husband siwezi nikamjudge 'cause even the Bible says do not judge.
Do not judge.
But so far sijai mpata na mtu ama nimfikirie 'cause I know empty mind is a devil's temple.
Empty mind is a devil stable.
Yeah. Juu the moment nimeanza kumfikiria, nitaanza sasa kugonjeka, nianze kushikwa na pressure.
Mpaka mzee unasema hiyo anafurahia. Ama ni haraka?
Kujiamini.
Na nikishashikwa na pressure, hata ile kazi alikuwa ameniachia ya kuangalia boma na jamii itanishinda.
Kweli?
Unaona?
Ndio.
So huwanga najaribu kubalance.
Kweli.
Yeah.
Wow. Ah, sisi tuko na tuka pikipiki ketu, mi na mke wangu bado hatujafanikiwa huko sana, lakini naomba siku moja pia mimi nikuwe kama nyinyi.
Amen.
Eh, si ndio?
Amen.
Kuna kamoja nang'ang'ania mahali, ikiwezekana Mungu akibariki, hata mimi nitaingia kwa barabara kama nyinyi.
Jitume kijana bwana. Jitume, hii mambo ni kujituma.
Hii mambo ni kujituma na kujiamini.
Na kujiamini.
So, Yes.
Unaweka Mungu mbele.
So mimi nakuanga na kazawadi kidogo kwa wale watu wamekubalia interview zangu. Kazawadi kama ka 10K hivi. Nikiwapea ka 10K, niwabaie tu ka lunch. Unajua hata kama mimi niko chini kwenu kihela, lakini ukiona mtu amekupea nafasi yake dakika moja kusikilize kitu unamwambia, we don't take it for granted.
Yeah, you don't.
Unaona? We at least appreciate with a small ka kitu kenye kako kwa mfuko. So si haitakuwa na shida. Yes, tukichukua tu dakika kama 5 kwa hii ama 10 ama 20. Niulize, wewe unaweza mind mzee wako akiona kitu yenye unafanya kwa simu yako? Huwezi mind?
Siwezi mind.
Ah, wewe mwisho kushika simu yake ilikuwa lini?
Eh, ilikuwa
So unashikanga simu yake unapitia?
Napitianga sometimes juu natakanga kuona kama ni hizi investment, tuko na manyumba mingi, tuko na land kama hizi tunapeana, so natakanga kuona at least tumefikia wapi. Yeah.
Na wewe unashikanga ya mama?
Simu. Wajua sasa yeye si mwanabiashara.
Aha. So shikangi sana sana that is.
Si sana vile. Ah, not unless apigiwe ikiwa hapo ni
Eh. So mi ningetaka kuuliza wewe unaweza uko na simu yako hapa?
Yeah.
Hebu toa simu yako tuone kama uko nayo. Na mzee, hebu toa simu yako.
Saa hii ama?
E, sai tu natoa tu simu, nashika tu. Unashika tu, hii ni yako. Asante. Haya. Haya. Na wewe leta hii yako.
Unahitaki saa hii?
Ah, nacha nikuonyeshe. Ah, usiingie mahali mzee. Mbona unaingia WhatsApp mzee? Mzee unaingia WhatsApp. Mbona unakimbia WhatsApp mzee?
Okay, unajua hapa niko na investor na mambo zingine ni privacy.
Mimi sijasema nafungua simu yako.
Unajua
No, na pia wife na amesema si issue. Sio mimi naishika.
Oh, nimpe.
Yeah, mpe.
Si kwanza umalize shughuli.
Hapana mzee.
Hapa.
Si umesema unashikanga. Hebu itisha simu. Si unashikanga. Hebu itisha.
Wacha kidogo.
Let me have your phone. Please.
Unajua hii mambo hata si by force ama nini nini.
Ona, nakubaia tu kachai. Unaona?
Na sikatai.
Sio kitu kubwa. Na unajua ukikataa mama anaona ni kama kuna mchiti. Na mimi sioni kama unamchiti.
Hata anajua kuna mambo na chiti nini.
Hebu leta basi.
Unaona hii simu, wacha nikuambie kitu moja.
We, mzee mbona unakataa na simu?
Wacha nikuambie kitu moja bro. Unaona simu za biashara zinapigwa na watu wengi sana.
Ndio.
Na watu wengi tunaongea, unaona kuna ile kuongea.
Okay.
So mambo zingine za mainvestor ni ngumu sana.
Sawa basi. Juu nimeshika ya mama.
Na unaona mimi natakanga tu aone ni nini nimeleta.
Basi wacha tushike tu Juu nimeshika ya mama, wacha tushike tu ndio asione, msitoke hapa mkiwa mnagombana gombana.
Anaridhike. Oh, kushika tu.
Yeah.
Oh, kama ni kushika haina shida.
Hivyo tu. Ndio kabisa. Hebu nitolee hii password yako nikuonyeshe. Haya. Pole. Pole. Okay. Sawa. So mzee, umesema hushikangi simu, nataka kuangalilia angalie kidogo kama mama labda ako na hidden agenda yoyote. Labda anaweza kuwa ako na kamtu mahali, unaelewa? Wacha tu confirm.
Hapa
Hakuna?
Wacha tuangalie juu wajua. Wajua siku hizi unaweza kuwa unasema haleluya na lakini haleluya yako inatupeleka kwa mto.
Ina okay. Unasema unaenda Canaan lakini tunaenda wapi?
Unasema tunaenda Canaan. Sasa hiyo tunaingia Sodom.
Okay.
So
nimeanza na messages. Okay. Okay. Kuna Joy, kuna Kuzoneli. Joy unamjua? Kuzoneli, NC ba sijui. Okay. Hiyo ni bank I think because you have received iko hapo cash. Huduma Kenya, okay. Your payment, verdict. Hakuna ingine, hizi zingine ni M-Pesa, M-Pesa. Okay. Wacha tuingie WhatsApp, nionyeshe WhatsApp yako iko. Ah, ndio hii. Ndio hii, okay. Kwa hapa kwa WhatsApp kuna hizi ni magrupu nyingi ziko hapa. Magrupu ndio nyingi ziko hapa. Kuna mwanaume hajasaviwa, amewekwa picha kwa DP hapa. Hii DP, huyu mwanaume hajasaviwa huyu. Kama alimtumia, acha tuone alimtumia. Ah, good night. Good night, sweet dreams.
Good night.
Sweet dreams. Hii nini I think.
Oh.
Hii ya kawaida, hii ya kutuma kama calendar I think. But unamjua huyu? Huyo mwanaume huyu. Acha nirudi nyuma. Hapa kuna light mingi, alafu pia jicho yangu haisaidii vizuri. Angalia hapo.
Ah, huyu ni nani wao? Brother yake.
Ni brother yake huyu? Ah. Ni bro yake. Na mbona hujasave bro yako nishikie hii? Mbona hujasave bro yako?
Ako na namba mingi.
Oh, ako na namba mingi?
Yeah.
Okay. Sawa kidogo. Ndio nashangaa mzee anaona sweet dreams na haleti shida. Kumbe mzee unajua na huniambii.
Najua.
Kuna Ken. Ken unamjua?
Ken namjua.
Okay. Ni nani?
Ken alikuwa ameintroduce kwa yeye, ni client wetu.
Oh, okay. Kuna Monica Job, I think huyu ni mwanamke. Joy. Wacha ni search tu hapa ndio tuende mbio mbio. Juu siruhusiwi kusimama sana, hiyo ugonjwa niko nayo. Love. Love. Hapa ni group tu iko na Daughters of Zion.
Ni ya church.
Hiyo ni ya church?
Yeah.
Oh, wewe ni church leader ama? Okay. Sawa. Acha tu search babe. Babe. Kuna kitu kama hiyo. Eh? Kuna Baba Val. I love you so much, my husband. You will always be the best husband ever. I love you so much. Ni nani huyo? Unamjua?
Yeah.
Unamjua huyo ndugu yangu? Ah! Oh, wewe ndo Baba Val?
Yeah, si ndio?
Oh, mko na mtu anaitwa Val?
Yeah.
Si mngeniambia nisisome hizo. Hizo ni zenu, sitaki niingie something private.
Unaenda sana.
Okay.
Unaenda sana lakini Haidhuru, haina shida.
Iweka tena. Weka tena. Okay. Sawa hivi. Sawa. Ndio usiponipea mimi nawekanga lakini haina issue. Kuna haja nianze kuchokora simu yako saa hii. Aha. Jimmy, Jimmy unamjua ndugu yangu?
Jimmy?
Jimmy.
Yeah.
Jimmy unamjua?
Lakini unajua wengi pia yeye anafanya kazi zake.
Okay.
Utaenda sana.
Nisiwa mention majina.
So
wacha tu basi ni search tena. Search tena. Ni kitu gani ingine inakaa fishy fishy?
Nimefika.
Nimefika.
Hiyo ndo inakuanga akishafika destination. Kuna nimefika Mama Kalo. Kuna Mama Kalo amemwambia nimefika kanisa. Okay, ni akamwambia nimefika kwa nyumba. Akaongea na Joy akamwambia nimefika, niko home. Siko sawa hiyo? Sawa. Mimi sitaki nichokore sana. You have my 5000, but sitakupatia hizo 5000 until hii simu ya mzee pia tupate iko sawa kama yako. Unaona? So nikipata ziko sawa nawapea ngapi? 10K.
10K.
Sitakuwa hata ni fuel ya kutoka hapa kwenda mahali pengine. Si ndio ndugu yangu? Haya. Kumbe hata hii yako hata haina password ya haraka.
Hiyo ni ya mtu straight.
Ni ya mtu straight.
Lakini unataka kusoma ama unataka kufanya nini?
Sitaki kusoma hata.
Oh.
Nataka confirm tu kitu kidogo hapo.
Hiyo ni ya biashara, so si lazima usome.
Yes. Hapa hata naangalia tu message za biashara kidogo kidogo tu kama Amo Airtel. Amo Airtel, yeah. Amo Airtel, eh. Kuna Bena Prestige, Mwaura Studio, okay. Na Jogu Congo. Hao ni watu biashara.
Yeah.
Okay, Njogu.
Congo Brazzaville.
Okay. Majoy, ehe. Yes. Kuna Mama Val. Pia yeye amekusave Mama Val, wewe umemsave Mama Baba Val, si ndio? Hiyo ni mzuri. Okay. Siingii ndugu yangu. Siingii, acha kuona kama naingia. Acha tu ni search hapa juu. Acha niangalie kwanza. M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. Aye, wewe. Hesbon, Masi Church. Masi Church unamjua?
Yeah.
Masi?
Yeah.
Okay. Prestige unamjua? Kevo?
Vizuri.
Rose?
Rose namjua.
Rose Maina.
Yeah.
Maina landlord.
Yeah.
Okay. Kuna malandlord wengi hapa, kuna chairman, kuna, wacha nisiwataje jina isikuwe nini mbaya ndugu yangu. Sije wakaenda kukuletea shida. Haya, wacha tu tuende WhatsApp. Juu hapa acha niangalie WhatsApp.
Naweza kukuangalilia hiyo.
Haina noma na acha tu nikuchekie teketeke tu, haina issue ndugu yangu. Aha. Okay. Okay. Hii umesave, hii ni iko na picha ya mwanaume anaitwa Hesbon. Unaona, eh? Lakini amemsave Hesbon, but hapo juu kumeandikwa love. Message ya mwisho hii hapa iko juu, love. Hiyo ni nani ndugu yangu?
Umeangalia Hesbon?
Eh, Hesbon hapa juu kumeandikwa love. Message ya chini hii hapa. Love. Hii hapa. Love.
So hiyo
Umemsave Hesbon na picha ni ya mwanaume.
Hiyo ni business language.
Nimeona tu, unajua hata sija search kitu. Wacha ni search tu love hapa juu.
Hiyo ni business language. So Usibebe na uzito vile.
okay. Okay. The business language.
Business language.
Okay.
So unaweza pata mambo kama hiyo.
Ehe. Hapa kuna Hesbon zimejaa hapa. Kuna Mama Val, Hesbon, Hesbon.
Unaweza pata mambo kama
Hebu tuingie tuangalie Hesbon. Tuiangalie.
Hesbon anakuanga rafiki wako wa karibu. Sometimes wanga wanachezeana.
Okay.
Na
lakini imeandikwa love.
Yeah.
Ukweli?
Wanaitananga hivyo, my love.
Ukweli?
Hivyo, wanaitananga hivyo hiyo majina.
So unajua sasa kuna vitu kama hizo utaona na
sio poa.
Na sitaki ilete mambo mingi.
Yes.
Unaweza pata hapo hiyo love ni business language, upate dreaming in the right trap.
Okay.
Upate vitu kama
Okay, ma'am, si kwa ubaya. Lakini message ya pili hapa acha nikusomee ndo uniambie kama ni jokes ana joke ama ni nini. Nimeingia kwa hiyo Hesbon. Pole mzee, dakika tu moja.
Lakini sitaki hiyo maneno.
Amemwambia Amemwambia
Unaona, sitaki usome hiyo juu unajua zingine zimeandikwa na Kichina.
So lazima uelewe language. Unajua wewe unaisoma kulingana na akili yako venye iko.
Imeandikwa Kichina. Acha ni translate basi.
So ndio unasikia nikikwambia kuna mambo itaenda ya nini, ups and down. Unaelewa? Na juu ya hiyo
Amemtumia picha, ndio hii picha hii hapa. Si ni demo amevaa gown ya marriage. Hii hapa. Si unaiona? Akamwambia, "I can't imagine now we are together. Imagine me Ah, sikiza, imagine me and you.
Together with who?
Nimeishi, ngoja mzee, ngoja mzee kidogo.
Wacha kidogo, wacha kidogo nikwambie, Bro.
Kidogo tu, kidogo. Nimeishi kutamani sana unioe. Although ilikuwa private, ngoja. Although ilikuwa private wedding, but check how smart and beautiful I was this beautiful day.
You cannot conclude like that. You cannot say like that.
Si ndio hii picha? No, tunamuonyesha ndio hii picha.
No, no, no,
Alafu ndio hii message. Ngoja mzee, kidogo. Kidogo tu.
Unajua hawa maboy reporters ni watu funny sana. Unakuja hapa, boy kama huyu anakuenjoy, maybe he is much interested with you and you are listening what he is telling you. Can you compare a boy like this one riding a motorbike?
Lazima kieleweke.
Eh?
Lazima kieleweke hapa.
Ah, ah. Lazima uwe uconvince huyu jamaa.
Ngoja, ngoja nikusomee message nyingine.
Hapana, hapana bro.
Akamwambia We've been together for only one month.
Hapana bro. Wacha tufanye hivi.
Hapana.
Break your head.
Basi, wacha basi, acha nini. Sawa. Wacha nakupea simu yako. Sawa.
Yeah, bring my phone.
Yes.
Tumalize hii
Akamwambia, "We've been together for only one month, but na feel ni kama wewe ndio Yesu kwa maisha yangu."
Hapana, bro. Fanya hivi, Fanya hivi.
Ngoja kidogo mzee. Kidogo tu mzee.
Leta hii simu.
Kidogo tu.
Ati one month?
Ah, ah.
Eh, we have been together for only one month, but na feel ni kama, ngoja mzee. Shika, shika hizo.
Ah, it cannot work like this. Wacha nikuambie kitu moja. Whatever you are telling her, whatever you are telling her, I'm the one speaking.
But tuna
Chenye unasema italeta, unajua hata sijamuelewa zaidi. Na venye nimemleta hapa, I was coming to surprise her. Are you interested with what I'm giving you, ama uko interested na chenye nakuambia? Chenye ninakupea ndio uko interested ama ni chenye anakuambia? Nataka tumalize hii maneno saa hii, unaona?
Mimi hata sijamaliza kusoma. Sasa tusome tujue kama ni Mbona anasema ulikuwa na yeye one month?
Ni sawa. Ni sawa, haina shida, haina shida.
Eh? Ah,
Wewe unaridhika na chenye amekuambia?
Kwa hivyo hata venye ulikuwa umenielezea umeenda nchi ya nje, huko umeenda nchi ya nje.
I was there.
Alikuwa amesema ameenda nje ya nchi.
Nilikuwa nimeenda nje.
Alikuwa ameniambia ameenda nchi ya nje. Yeah.
No.
Kufanya nini?
Ati alikuwa ameniambia ameenda shughuli za kibiashara.
Shughuli za kibiashara.
Eh.
Yes, I'm not lying. Nimeenda hapo 3 months. South Africa, I was there. And I came in the morning. Nikakupigia simu nikakwambia instead sina nikikuja Limuru tupatane Nairobi nikuleta wapi? I wanted to surprise you. And now umepatana na kijana ulikuwa kwa hivyo ilikuwa setup.
So acha mama ongea. Hapana, hakuna setup.
Ama kuna venye umepanga akuje aone hii mali mutoke nayo. Ah, hiyo haiwezekani.
Lazima kieleweke.
Hiyo haitawezekana.
'Cause kuna your friend amenipigia simu na akaniambia is an agent.
No way.
Eh? Ati amekupata na mwanamke mwingine.
Mwanamke.
Eh.
Amekupigia lini?
Mwanamke doing what? Mwanamke doing what with he, with her?
Sasa ukaamua ukuje unidanganyilie na na
No, mwanamke, I was doing what with her in a hotel, in a swimming pool, in an ocean.
Ati ndiye alikuwa amekukujia airport.
Yeah.
Eh?
Na, sasa nikuulize, ile ofisi nilifungua pale Ngong Road, nimeemploy hao watu wote. Anyone can come to welcome me. Wachukue vitu za zenye zili tulikuwa tunakuja nazo wapeleke kwa ofisi. So the thing is, wacha nikwambie kitu moja.
But you have to take the first priority. I have to take the first priority as your wife. As Mama Val.
So but you have house duties.
Yeah.
That hiyo ni duty zako zenye unafaa. Watu wa ofisi wafanye kazi zao. Is there any problem telling ladies or my office helper to come and pick me at the airport? Is there any problem?
Yeah.
So young man, unataka kuniambia unamjua?
Mimi simjui hata.
Haumjui?
Nimewajua tu wote pamoja hapa sahi.
So can I conclude kuna venye mlikuwa mmepangana?
Ah, tumepangana na nini?
Mumekuja, so it is impossible. I cannot hustle all those years to purchase this shamba and then Over sudden mkuja mchukue. Hiyo haitawezekana. So wewe kijana, si ulikuwa unaenda Ruaka?
Mi sijasema
Ulikuwa unaenda Ruaka?
Yeah.
Jitoe bwana.
Sina. Sawa, najitoa.
Jitoe bwana.
Haina shida.
We.
Lakini mwambie ukweli, mwambie, hebu tuambie kama sivyo toe simu tu confirm. Ni nani wanasema ati wamekuwa pamoja one month? Mzee amekuwa kwa nyumba one month.
Hajakuwa kwa nyumba.
Amekuwa wapi?
Amekuwa hiyo kazi ya nje.
Alikwambia hivyo?
Yeah.
Na.
Yeah, kazi ya nje.
Nimesoma message hapo, a private wedding, something like that. Hebu si leta tu confirm vizuri.
Private wedding. Ah, hiyo kitu sitaki.
Eh?
We bana. Fanya hivi.
Okay, mzee, sawa, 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 sawa basi.
We jitoe. We jitoe bwana.
Sawa, sawa mzee.
Hiyo.
Sawa, sawa mzee.
Hapana, hiyo haitawezekana.
Sawa. Sawa basi. Sawa.
Fanya hivi, unaona hao vijana, unaona hao vijana unataka. Unaona hao vijana kama ndio una kijana.
Mi hajanihitaji mahali bro. Hajanihitaji mahali. Hajanihitaji.
Unajua mimi ninaelewa vijana venye mnafanya siku hizi. Na wacha nikuambie. Wacha nikuambie. Huyu jamaa kama unaenda naye uende naye, lakini kama hautamsikiza wewe ukae hivi.
Then ukuje unicheat at the
Hapana, hapana, that's a lie. Hiyo ni uongo bro. Bro, hapana, hiyo hatuta-
Okay, sawa. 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 Sawa, sawa.
Wacha wewe kaa na wao, kama tunaenda tuende. Na mimi story
Sasa mzee unataka kuacha bibi yako?
Atanipa, anajua home.
Eh? Lakini mbona unamdanganya? Mzee?
After taking care of your kids for all these years, Baba Val, you can't do such a thing unto me.
Nikuulize, ni nini mbaya kwani? Hiyo miezi 3 anasema. Hiyo ni nini? Hebu nielezee vizuri.
Mimi unajua alinielezea ati kulingana venye hapa Kenya hakuna job opportunities, itabidi atokee mahali pale.
Okay.
Ndiposa tuweze kujimudu kimaisha. Sasa yeye ni kama alienda akapatana na mwanamke mwingine huko.
Okay.
Yeah.
We. So niulize, alikuwa yuko hapa juu sijaelewa, mimi nimesikia ati sijui 1 month, sijui 3 months, sijaelewa.
Hajakuwa. Yeah.
Na vile ulikuwa sema ati ulipigiwa simu alikuwa na mwanamke, kumeenda aje? Hebu tuelezee story.
Mimi nimepigiwa simu asubuhi. Mimi nikifikiria Baba Val ako bado tu kule nje. Kumbe Baba Val ako airport na yeye mwenyewe hajaniambia. Eh? Napigiwa tu na friend yake ananiambia Baba Val anaonekana pale airport. Na mimi ndio nafaa kukuwa mtu wa kwanza kujua hiyo maneno.
So kampigia?
Yeah.
Aha.
Sasa after kumpigia, saa hizi ndiye anajaribu kunidanganyilia wo ati alikuwa anataka ikuwe surprise.
Mlikuwa mnafanya nini hapa kwani?
Eh?
Mlikuwa mnafanya nini hapa?
Alikuwa amenileta hapa ati ani surprise. Yeah.
I'm sorry. I'm sorry kwa hiyo. Lakini wacha tuende pamoja hivyo tuone kama tutaweza muongelesha. Tujue venye tutafanya. Sawa?
Hebu jua venye utanisaidia.
Sawa basi. Shukran my people. Sometimes it is always sweet until you see us working with this. So thank you very much. May God bless you in wherever you are. Be blessed and tuone vile tutasaidia huyu mama. Twende mama.